Usiendelee kuishi maisha ovyo ovyo. Kila unachokiishi kinatafuta kile unachokiomba. Usiendelee kuishi maisha ya ovyo ovyo, kwa sababu ukiishi ovyo ovyo, kile unachokiishi kinatafuta kile unachokiomba. Umeelewa maana yake? Wana wa Mungu, umeelewa? Yaani ukiishi ovyo ovyo bila neno la Mungu au bila kusikia sauti ya Mungu, kile unachokitafuta, yaani kile unachokiishi leo, kwa mfano leo umeishi maisha mabaya, maisha ya dhambi, maisha ya usengenyaji, maisha ya ovyo ovyo, yatatafuta kile unachokiomba ili kiharibike. Na ndio maana tunahitaji tuombe kabla ya mwaka haujaanza. Tunaomba kabla mwezi huu haujaisha, ili tunapoanza ule mwezi wa agano twende vizuri, kusiwepo na kile ambacho kitatafuta tunachokiomba. Mnanielewa wana wa Mungu? Ni vizuri kujua misemo ili utafakari kile ninachoenda kufundisha na kile tunachoenda kuomba. Inawezekana umekuwa katika hali ya kufunga na kuomba ukimuuliza Mungu, na jana tulikuwa na toba hapa tukiomba rehema na tukiomba Mungu atutakase juu ya yale ambayo tuliyakosea. Tunafanana kama Nehemia ili kutafuta njia na kwa ajili ya kwenda kujenga nyumba ya Mungu au kujenga ukuta wa Yerusalemu. Kwa nini umekuwa ukimuuliza Mungu juu ya mambo yako au mahitaji yako? Na wakati mwingine unajinyima mambo mazuri, anasa, starehe, ili uweze kumtafuta Mungu na aweze kukujibu. Tunamwona Nehemia katika ule wakati wake. Ukisoma kitabu cha Nehemia, nabii Nehemia aliazimia kufunga na kuomba. Walijinyima vitu vingi, walijinyima anasa, starehe na mambo ambayo yangewapatia furaha, lakini wakajipaka majivu, wakaenda mbele za Bwana ili apate kuwasikia. Baada ya kufunga na kuomba na kutubu mbele za Bwana, Nehemia akafanya maamuzi ya kwenda kujenga ukuta wa Yerusalemu uliokuwa umebomolewa na maadui wa Israeli. Inawezekana na wewe kuna mambo yako yaliyokuwa yamebomolewa, umeazimia kwa ajili ya kuja kujenga maisha yako. Sasa katika uamuzi wa kuyajenga maisha yako upya, na haya maisha yako upya tunayajenga kiroho. Ndio maana jana nilisisitiza juu ya utakaso. Tunapotakaswa tunapata kibali kikuu mbele za Mungu katika yale ambayo tunayaomba. Ndio maana nimeanza na kusema hivi, usiishi maisha ya ovyo ovyo yakatafuta kile unachokiomba baada ya wewe kuishi yale maisha ambayo yanaweza yakaharibu yale mazuri ambayo Mungu ameyakusudia kwako. Tuwe makini sana. Huo mwezi wa 12, labda niweze kutoa unabii, unaweza ukawa mgumu kwako, na wala usiniulize kwa nini nasema utakuwa mgumu kwako, kwa sababu hujajenga upya maisha yako. Unaona ni kawaida, si kawaida. Kwa nini nimesema mwezi wa 12 unaweza ukawa mgumu kwako, pamoja na kwamba unaomba? Inawezekana leo usiombe kama ambavyo nitaleta ujumbe, pengine utazingatia wala ukayaweka maanani, ukaona haya anayesema ni ya kwake. Pengine ukasema mimi jana mbona nimeomba vizuri, sasa haya mabaya yawezaje kunipata? Biblia inasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo.
Ya 127 mstari wa kwanza. Kabla hatujasoma, labda nikwambie sasa, katika uamuzi wa kuyajenga upya maisha yako kiroho, ni muhimu sana ujue ya kwamba utakachohitaji ni msaada wa Mungu ili uweze kujenga na kukamilisha hilo jengo au ujenzi upya wa hilo jengo au maisha yako. Maana yake ninaposema maisha yako yatajengwa upya, maisha yako ni sawasawa na jengo ambalo linahitaji kujengwa na kukarabatiwa. Kama unavyoona tunajenga kila siku hapa, tunabomoa. Unajua kubomoa ndio kujenga. Huwezi ukakua tu hivi hivi. Angalia sisi wenye watoto, utaona mtoto mara anauma homa, mara anaharisha, mara analia, ananyonga nyonga tumbo. Maana yake maisha yake yamebomolewa, yanahitaji yajengwe. Ndio maana unaenda hospitali ili wapime, wajue ni kitu gani kinachomsibu au kinachomsumbua. Kwa hivyo leo tunaomba maombi kabla ya kumaliza au kuanza mwaka au kabla ya kumaliza mwaka, tukilenga kujenga upya maisha yetu kiroho, ili mwezi huo ambao unaokuja wa agano jipya kwa Mungu tuweze kwenda vizuri na tumalize vizuri na tuanze mwaka wa 21 wa kutiwa nguvu vizuri. Na kila mmoja hapa anatarajia kuona maombi aliyoyaomba mwaka mzima yanaleta matunda au matokeo ya kile ambacho amekiomba. Haleluya. Naona mnaniangalia sana kama mnashangaa, kwa sababu nimwambia mwezi wa 12 unaweza ukawa mgumu, si ndio? Ndio maana nimetangulia kwamba usiendelee kuishi maisha ya hovyo. Kile unachokiishi kitaharibu maisha yako. Sawa sawa? Wote mmenielewa? Twende Zaburi ya 127. Biblia inasema, Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Sema, Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, waulindao wakesha bure. Kwa hivyo wewe unahitaji msaada wa Bwana, na ndio maana unahitaji kuomba leo. Leo ni tarehe 27 na ni maombi ya mwisho wa mwezi ya semina ya maombezi kwa mwezi huu, na tarehe 1 itakuwa Jumanne, na tunaanza mwezi mpya wa agano, kushika agano na Bwana. Kuna mambo Mungu atasema na wewe, pengine alianza kusema na wewe jana, na pengine atasema na wewe leo, pengine atasema na wewe usiku. Kitu cha muhimu sana ni kuzingatia kile ulichokisikia, kama nilivyokuwa nafundisha asubuhi. Nimefundisha, wangapi walinisikiliza? Mungu alipomwambia Ibrahimu, alimwambia nenda wewe, toka wewe katika nchi ya jamii yako au jamaa yako, uende katika nchi nitakayokuonyesha. Baba yetu wa imani akasikia, akatii, akaona kile kilichomo ndani ya neno la Mungu, akazingatia, akaenda. Matokeo yake wakati anaenda, Mungu anamwambia nitakufanya kuwa jamii kubwa, utabarikiwa kuliko mataifa yote, na uzao wako utabarikiwa, na wafalme watatoka viunoni mwako. Akubarikie nitambariki, akulaanie nitamlaani. Nataka nikwambie ni nini ambacho utakisikia ili uweze kukitenda au kukifanya, ili Mungu aweze kutimiza agano lake katika mwezi unaokuja. Wakati tutakapokuwa tumeshika agano na Mungu, hatutatoka katika njia ya Mungu kufanya mambo yaliyo ya kwetu, bali tutafanya yaliyo ya kwake kwa ajili ya utukufu wake. Haleluya. Najua mjaelewa, ndio maana mjapiga makofi. Kwa sababu nimewambia mwezi wa 12 utakuwa mgumu kwako. Sasa unahitaji kuomba vizuri ili usiishi yale maisha ya jana. Pengine maisha ya jana yalikuwa sio mazuri, ili asije akaharibu kile unachokwenda kukiomba. Maana kile unachokiishi kitatafuta kile unachokiomba kikiharibu. Sijui mnanielewa? Unapopanda ubaya, maana yake utapata matunda mabaya kile ulichokipanda. Leo unataka upande nini?
Angalia ili mwezi uwe mgumu zaidi, ili muombe vizuri zaidi, si ndio? Haleluya. Mungu ameahidi kuyajenga upya maisha yako. Sema Bwana ameahidi kuyajenga upya maisha yako. Kwa hiyo uko tayari kujengwa? Uko tayari kujengwa? Kitabu cha Yeremia sura ya 31 mstari wa 4. Sikiliza, Mungu alivyo mzuri. Anasema, anamwambia Yeremia na anakuambia wewe, Yeremia wa sasa ni wewe, Israeli wa leo ni wewe. Sikiliza, mara ya pili nitakujenga. Pengine uliyabomoa maisha yako wewe, pengine kuna watu waliobomoa maisha yako. Sikiliza, mara ya pili nitakujenga nawe utajengwa. Uko tayari kujengwa? Anasema, ee Bikira wa Israeli, mara ya pili utapambwa kwa matari yako, nawe utatokea katika machezo yao wanaofurahi. Pengine kipindi kilichopita kilikuwa kigumu kuliko kile kinachokuja. Pengine hata hapo ulipo huna uhakika kama unaweza kumaliza mwezi, lakini Mungu ameahidi kukujenga ili ujengwe. Anasema nitakujenga, utajengwa. Wangapi wako tayari kujengwa maisha yao ili wasiishi maisha ya ovyo yakawaharibia haya tunayokwenda kuyaomba kabla? Unavyoviona vitu vinaendelea hapa vinafanyika, usije ukafikiri ni akili za mtu. Sio akili za mtu. Ukijiona hapa wewe upo, usije ukafikiri ni wewe uliyejileta. Ni kwa sababu Mungu anataka kuthibitisha kila alichosema na mimi, na ninakiona na ninaenda kuona vitu vikubwa zaidi, na wewe utaona vitu vikubwa zaidi, kwa sababu Mungu wetu huyu ambaye ninawahubiri kila siku ni Mungu anayeshika maagano na watu wake. Hayuko tayari kupoteza kila alichosema kwako. Hayuko tayari kuona ahadi zake hazitekelezwi, hazitimii kwako. Akisema nitaponya, ataponya. Yuko tayari kuponya. Haijalishi ni tatizo gani ambalo unalo leo, haijalishi ni mapito gani magumu uliyoyapita jana, Mungu ni mwaminifu. Kwa kuwa Bwana ameahidi kukujenga, wewe unachotakiwa kufanya ni kuchukua hatua za makusudi kuyajenga maisha yako kiroho, sio kimwili. Nilikuwa nawaambia watu kule Kigoma, nikasema ni kweli chakula ni kizuri sana, si ni kweli? Si ni kweli? Hata jana hapa nimewambia unakula mkate mzuri, lakini ukikaa tumboni unasema mimi nataka nitoke. Wengi hapa si tumekula chakula asubuhi, si wengi wameisha kwenda kutoa. Kwa nini tulikula alafu kinataka kutoka? Kwa hiyo ili maisha yetu yajengwe si kwa sababu ya chakula. Ni kweli ni muhimu kula, lakini je, tuko tayari Mungu atujenge? Maana ukijengwa kiroho utaishi maisha mazuri. Amen. Maisha yako ukikubali yajengwe, yatajengeka. Sema amen. Na utaanza kuona dalili za wazi kuwa maisha yako yamejengeka. Amen. Angalia afya yako. Niliwaambia watu jana waende wakajiangalie kwenye kioo. Je, wana zile sura za bandia? Nani alijiangalia kwenye kioo jana? Leo kumbe wengine mlisahau, mlipuuza. Najua watu hapo wanapuuzaga vitu vidogo vidogo. Usipuuze ninachokisema hapo, wewe chukua hatua, nenda kafanya. Amen. Uliona nini baada ya kujiangalia kwenye kioo? Leo nilienda mahali, nilikuwa nimeenda kutafuta vifaa kwa ajili ya mafundi, maana wao walivitafuta wakavikosa, mimi nikaenda nikapata.
Unamwambia, umemwona mtu wa Mungu? Sasa yule yuko bize na pesa. Umekuwa kijana hivi, Mungu amejenga maisha yako kwa kweli. Haleluya. Nikasema kumbe watu wananiona mimi Mungu amenijenga, si ndio? Na wewe je, uko tayari kujengwa? Ukikubali kujengwa utajengeka. Na somo hili ambalo linazungumzia maombi ya kabla kwa ajili ya mwaka unaokuja, unahitaji ukubali kujengwa. Ukikubali kujengwa utajengeka. Uliwahi kuona nyumba inamkatalia mjenzi? Juzi hapa tulikuwa tumeweka lingazi hapa, si tumelibomoa? Lipo? Halipo? Hatujalibomoa tukaweka tiles hapo chini na ngazi nyingine tumeunda, si ndio? Na tukitaka kuiondoa tunaweza tukaiondoa tukaweka ngazi ikaelekea hivi. Inawezekana, si ndio? Mungu ndio mjenzi wa maisha yako. Atakapotaka kukujenga wewe kubali ujengeke. Amen. Na naamini ili mwezi ule ambao utakuwa mgumu kwa wengine, wewe kwako hautakuwa mgumu. Ili mradi tu uende na neno la kinabii la mwezi wa kushika agano. Wewe usitoke kwenye agano ambalo ulilisikia. Kila ambacho Mungu amekuahidi anaenda kukisimamia na lazima kitimie. Haleluya. Utaanza kuyaona maisha yako yamepambwa. Utaona maisha yako yamefanyaje? Yamepambwa. Yatapambwa na mafanikio. Mwanzoni niliposema mwezi wa kesho utakuwa mgumu kwa watu wengine, nikaona watu wote wameanza kuzimika. Sasa unakuja unabii kwa ajili yako kwamba mwezi unaokuja, kwa sababu umeshakubali kupambwa, umeshakubali kujengwa, maisha yako yatapambwa na mafanikio. Haleluya. Utaona ustawi mkubwa, afya yako hutatetereka, hutakuwa na njaa zisizokuwa na sababu, hutakuwa na uhitaji usiokuwa na sababu, magonjwa yatakukimbia. Neno la Mungu linasema huzuni na kuugua vitawakimbia. Kwa nini huzuni kukimbia? Kwa sababu umelishika agano lake. Amen. Na utaona furaha yako inarejea. Pengine umeanza mwezi huu vibaya, shida zilianza, matukio mbalimbali yalianza, umeuguliwa, umeuguza, umekuwa na mahitaji ya kifedha, lakini Mungu ni mwaminifu, anakupa taarifa njema, habari njema kwamba ukikubali kujengwa utajengeka. Ukikubali kujengwa utajengeka, utapambwa, utastawi na furaha yako itarejea. Haleluya. Kuna mahali Daudi alimkosea Mungu, akamuomba amrejeshee furaha yake. Ukisoma ile Zaburi ya 51, tunaita toba ya kweli ya Daudi. Sema, Ee Mungu, unirehemu sawasawa na wingi wa fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Maana nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu i mbele yako daima, mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele za macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo na kuwa safi utoapo hukumu. Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Tazama, wapendezwa na kweli iliyo moyoni, nawe utanijulisha hekima kwa siri. Unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi; unioshe, nami nitakuwa mweupe kuliko theluji.
Kusikia furaha na shangwe. Umesikia? Anamwambiaje Mungu? Amfanye kusikia furaha na nini? Mifupa uliyoiponda ifurahi. Usitiri uso wako, usitazame dhambi zangu, uzifute hatia zangu zote. Ee Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na uso wako, wala Roho yako Mtakatifu usiniondolee. Unirudishie furaha ya wokovu wako, usinitenge na roho yako, roho ya wepesi. Haleluya! Hayo ni maneno ya Mfalme Daudi baada ya kumkosea Mungu. Anataka arejeshe furaha ya wokovu. Pengine huoni furaha ya wokovu. Wengi hapa hawafurahi wokovu, wanatamani kabisa kwamba walikosea. Hujakosea, muombe Mungu akurejeshee furaha ya wokovu. Mimi kuna kipindi kile cha kufunga na kuomba kila mwezi mara 7 kwa mwezi, nilitamani mimi niache wokovu. Niliona ni mambo magumu sana. Nilikuwa ninafunga lakini sioni majibu, sipati upenyo wa chochote, wala sisikii sauti ya Mungu. Kwa hiyo iligeuka kuwa dini na sheria ambayo ilikuwa imetawala na kufunga ufahamu wangu. Nikiwaambia warokole kwamba kufunga sio kufunga chakula, unachotakiwa kufunga ni mawazo mabaya juu ya Mungu. Maanake unaweza ukafunga chakula lakini bado ukanung'unika au ukamlaumu Mungu kwa sababu ya kutokuona kila ambacho umekipanda kikiota. Tunahitaji msaada wa Mungu zaidi kuliko akili zetu. Wale waliofunga mwanzoni ili walazimu wafunge, lakini leo ni kipindi cha neema ambacho kinakuhitaji wewe uitegemee msaada wa Mungu zaidi kuliko vitu vingine. Mimi kufunga ninafunga, lakini sijitangazi kwamba nafunga na wala siweki sheria ya kufunga. Mtu mwenyewe anaweza akajidhiri mbele za Mungu kwa kutaka kujinyima ili aweze kusikiliza sauti ya Mungu bila sheria. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alipokuwa akimwomba Mungu na kutubu, Mungu alimrejeshea furaha ya wokovu. Nataka na wewe Mungu akurejeshee furaha ya wokovu. Pengine umechoka na maisha kabisa. Kuna watu wamo makanisani huwa wanakaa kwa sababu wanangoja wachungaji wao waje wawazike, wakiwa na harusi waje wawafungishe harusi. Hawakai kwa sababu wanampenda Mungu au wamempata Mungu kwenye maisha yao na wameandikwa kwenye kitabu cha uzima. Wanakaa kwa sababu ya sheria ya dini yao. Ukiwauliza hata wasubati, kwa nini mnaendelea kuwa wasubati? Wanakuambia wanasubiri sabato ya mwisho. Yule aliyeanzisha sabato alishakufa. Sijui yeye aliishika lini hiyo sabato. Kama maisha yako yamebomoka mpaka wewe unaona furaha ya wokovu imepungua au imeisha, pengine furaha ya wokovu imepotea. Na dalili moja ya kupotea kwa furaha ya wokovu ni maisha yako yanapoanza kukosa amani, kukosa furaha. Kwa hivyo kama unaruhusu Mungu akujenge maisha yako, basi furaha yako ya wokovu itarejea tena. Haleluya. Uhitaji kufunga na kuomba, unachotakiwa ni kubadilika tu, kumwambia Mungu, nirejeshee furaha ya wokovu. Na unafanya toba ya kweli mbele za Mungu, naye atarejesha kwa sababu umekubali kujengwa. Furaha ni muhimu sana. Furaha ni kitu cha muhimu sana kwenye maisha yako. Maana furaha ya Bwana ndiyo nguvu zako, ndiyo furaha ya wokovu wako na ndiyo nguvu zako. Kuna watu wengi hawajawahi kusikia hata furaha ya Bwana kwenye maisha yao. Mifupa inang'ata, miguu inang'ata, kichwa kinauma, vitu vinatembea hata sehemu za siri. Anasikia kitu kinatembea kinang'ata sehemu za siri, utafikiri kuna manyigu yanamng'ata.
Unaumwa hapa, wewe umekaa hapa kwenye kiti, sisi tunakuona mzima, kumbe wewe una matatizo hapa, vitu vinang'ata matakoni, unashtuka shtuka. Wengine miguu kabisa, akikaa anasikia vitu vinatembea tembea mpaka miguuni, hana furaha ya wokovu. Kama mifupa inauma, kiuno kinauma, mgongo unauma, kichwa kinauma, macho yanauma, unakula chakula usikie hata hamu yake, ladha usikii, huna furaha ya wokovu. Bwana akurejeshee furaha ya wokovu. Haleluya. Wangapi wako tayari kujengwa upya? Wangapi? Na mimi nimo, niko tayari kujengwa, niko tayari. Bwana akurejeshee afya na uhai wako. Bwana akuongezee miaka ya kuishi. Bwana akupe siku za uzee wako ziongezeke na uishi katika umri mtimilifu, uwaone wajukuu na vitukuu na vilembwe na mwendokasi kwenye maisha yako. Kama Mungu ameruhusu, basi Mungu akuongezee miaka ya kuishi. Na ndio maana Mungu anataka uishi, ndio maana anakuponya ili uendelee kuishi, umtukuze na umrudishie Mungu utukufu kwenye maisha yako. Haleluya. Angalia mwingine, umemwangalia mwingine, yeye anawaza tatizo alilonalo saa hizi, anawaza hivi kweli na mimi nitakuja kupona? Hana furaha ya wokovu huyo. Na mtu ambaye ana furaha ya wokovu ana tumaini la kuishi, kama mimi nilivyo na tumaini la kuishi. Na ndio maana mimi wanaendesha spidi 160. Waulize watawashuhudia wale walikuwa wanafunga mioyo, wanashikilia hapa, sema roho isije ikatoka. Matumbo. Jana nilipigiwa simu na mchungaji mmoja akaniambia yule mama alikuwa anatembea amefunga tumbo ili roho isichomoke. Alifika, nikasema alifika. Mimi haijalishi mlima, bonde, kona, mimi ni mwendo tu. Siamini kama naweza kupinduka na gari. Siamini. Bwana anasema atakulinda, mguu wako hautateleza. Haleluya. Atakuagizia malaika wa kulinde. Kwa hiyo wewe unaamini kwamba mimi niko mikononi mwa Mungu. Sasa una wasiwasi gani? Ina maana Mungu ameondoka. Basi leo furaha ya Bwana iwe juu yako. Sema furaha ya Bwana ndiyo nguvu yako. Tulikuwa na wimbo unaimba, furaha ya Bwana ndiyo nguvu yangu. Mimi uzuri wangu sauti yangu ni namba 10. Furaha ya Bwana ndiyo nguvu yangu, furaha ya Bwana ndiyo nguvu yangu, furaha ya Bwana ndiyo nguvu. Naimba kwa Kisukuma. The joy of the Lord is my strength. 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 Kwa Kisukuma. Furaha ya Bwana ndio nguvu yangu. Haleluya. Kwa hiyo ukiwa na furaha ya Bwana inakuwa nguvu zako. Magonjwa hayawezi kukaa mahali ambapo kuna furaha ya wokovu. Viungo vyako vilivyokauka mafuta vitaanza kurejeshewa mafuta. Hali yako ya udhaifu, mimi nakiri kwamba kwenye ulimwengu wa roho, sawa sawa na neno la Mungu, kama Yeremia inenavyo, kitabu cha kwanza mstari wa 18, kwamba Bwana utanifanya kuwa boma la shaba na ukuta wa chuma, na kila atakayepigana nami hataweza kunishinda. Mimi ni ukuta wa shaba, wachawi hawaniwezi, waganga hawaniwezi, shetani haniwezi, mapepo hayaniwezi, mizimu ya ukoo wangu hainiwezi, maadui wanaopigana nami, lakini hawatanishinda kwa jina la Yesu. Ukuta wangu na kuta zangu za kiroho nazifunika kwa damu ya Yesu, nazifunika kwa moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Wote tuseme amen. Tunaenda kuombea afya yako ili mwezi unaokuja usiumwe wala kichwa wala tumbo. Amesema atakuponya na kukurejeshea afya yako na kukulinda dhidi ya maadui. Sasa akulinde dhidi ya afya yako. Sema Mungu Baba, katika jina la Yesu, ninaomba nirudishie afya njema, urudishe afya yangu ndani yangu, maana afya yangu ni ya muhimu sana.
Umepimwa nikiwa na afya bora, wala sina maumivu yoyote, ya kwamba afya yangu iko sawa. Kila afya yangu iliyoondoka mahali popote inapotumikishwa, Mungu aanze kuirejesha, Mungu aanze kuirudisha kama alivyoahidi katika jina la Yesu. Afya yangu haitaondoka kwenye mwili wangu, maana ni matokeo ya uzima wangu. Mungu ameuweka ndani yangu, na nipenda kuishi katika uzima. Niko tayari kuwa mzima. Dhambi zozote zinazokaribia kumomonyoa na kubomoa afya yangu nazikataa kwa jina la Yesu. Sitatenda dhambi tena na sitaki kutenda dhambi tena, ili mwezi wa kushika agano, agano langu liimarishwe na Bwana, ili Mungu anipe mali na utajiri wa afya, wa uzima katika jina la Yesu Kristo. Amen. Yeremia sura ya 33 mstari wa 6. Yeremia sura ya 30 mstari wa 12 anazungumza juu ya kurudisha afya. Yeremia sura ya 33 mstari wa 6. Mstari wa 6. Neno la Bwana linasema, tazama, tazama, nitauletea afya na kupona, nami nitawaponya, nami nitawafunulia wingi wa amani na kweli. Hilo ni neno la kinabii kwako la kurudishiwa na kurejeshewa. Rudi sura ya 30 mstari wa 17. Maana nitakurudishia afya, nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana, kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa, wakisema ni Sayuni ambao hapana mtu autakaye. Walikuwa wanasema unakaribia kufa, umegonjeka, watu wamekushauri uache kuja kwenye ibada kuombewa, maana umeitwa Sayuni, umetupwa. Lakini Mungu yuko tayari kukurudishia afya yako. Nasikia neno linasema wacha waseme. Waambie wacha waseme juu ya afya yako ilivyokuwa mwaka jana, ilivyokuwa mwezi huu unaokwisha. Waambie wacha waseme. Bwana ameahidi kunirudishia afya yangu na kunirudishia wingi wa amani yangu iliyoibiwa. Haleluya, haleluya. Sema Mungu Baba, katika jina la Yesu, ya kwamba mimi kutokuwa na afya njema ndani yangu ni matokeo ya uzima wako kuondoka ndani yangu. Unapoanza kuona viungo vyako vinang'ata, vinauma, maana yake ni matokeo ya uzima wa Mungu kuondoka ndani yako. Unapoondoka, kinachosababisha uzima wa Mungu kuondoka ni dhambi. Unaweza ukasema sijazini, sijalewa, sijatukana mtu, lakini ukawa na dhambi ya kutokuamini. Yaani kutokuamini kwamba mimi maisha haya ninayoishi kweli Mungu anaweza akanikumbuka. Tayari umeshafanya nini? Umeshamkosea Mungu. Mungu hahojiwi kwa namna ile. Mungu halaumiwi wala hanung'unikiwi. Usinung'unike mwana wa Mungu. Umesikia afya yako imeanza kuwa mgogoro, mwambie Mungu, nataka irudishwe afya yangu, nirejeshe. Walioiba warudishe. Kuta zako zimebomoka za kiroho, naambia Mungu zijenge, mimi niko tayari kujengwa. Utashangaa afya yako inarejea. Nimekwambia mambo yako yataenda natoka yale mabaya kidogo tara, mwisho utashangaa unakuwa kama mwemezi, miguu haingii kochokocho. Yaani mimi hapa nataka siku moja Ijumaa moja tukimaliza maombi, tunatoka hapa tunakimbia kanisa zima. Nataka nione kama kuna watu wazima humu ndani. Tuanzie ngazi hapa. Mimi nitawatanguliza kama mita 100. Nataka nikuonyeshe kwamba mimi sio wa kawaida. Nawatanguliza mita 100 mpaka pale. Tunakimbia, tunapita hapa, tunakuja kutokea hapa. Kama mkiniacha 100,000 moja nitawapa. Kidole hiki Mungu anakiona. Mkiniacha na atakayeniacha akawa wa kwanza, mimi nikawa pili, nampa 100,000. Mtatembea naye siku hiyo. Na nikiwaacha mnanipa mimi laki. Ni kweli au sio kweli? Mnataka lini tuende? Nimesema Ijumaa moja tukimaliza ibada.